Ikifika siku ya Jumanne lazima avae nguo zake nyeupe, anaingia chumbani kule kisiri, baada ya kuona mimi nimepata usingizi. Anaingia, ikifika kama mida saa 9 anatoka, anafunga mlango, anakuja chumbani nikolala. Na akifika pale yeye tena muda huo hawezi kulala tena na mimi, analala chini. Mara leo kafilisika, mara leo yuko hivi, mara leo yuko hivi. Mwisho wa picha akaniambia, mke wangu tu nikwambie ukweli. Vipi? Oh, mimi hapa bwana. Kwani ushai kufungua hiki chumba? Nikamwambia mimi sijai kufungua hiki chumba. Vipi? Kwa nini nifungue hiko chumba wakati umeniambia mimi nisifungue hiko chumba? Ah, kuna siku nimeacha fungua. Nikamwambia mimi sijui, kwanza sinaga muda kupekua. Da, amenifika shingoni mke wangu, itabidi tu niongee ukweli. Vipi? Oh bwana, mimi nilikuwa nimejiunga na Freemason, lakini Freemason wameniambia tutoe mtoto wetu mmoja. Utoe mtoto mmoja? Eh, nikamwambia hapo. Na ule mlango wake yeye kwenye chumba chake akaurudisha. Sasa kidogo kuna kijimwanya. Kabidi na mimi nikatembea taratibu, kaenda nikachungulia, nikanyata. Nikachungulia bwana, nikamkuta akaingia katika lile sanduku, akajifunika nguo zake nyeupe, kisha akajifunika na yeye mwenyewe. Bwana, mke wangu vyumba vyote vitumie, lakini chumba hiki tu kuna mali zangu. Nikamwambia mali zipi? Akaniambia mimi bwana ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo hiki chumba huwa nahifadhi vitu vyangu. Nikamwambia sawa, na mimi sikuwa na papala naye.
Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea ladha tofauti tofauti, ladha ambayo inatoka kwenye jamii zaidi. Na siku ya leo tupo na mama yetu hapa bwana, au sio bwana? Ni mama ambaye ana kisa kizito, ni kisa kizito kweli kweli, kwa sababu siku zote binadamu tumeumbwa kwa ajili tu ya kutafuta, na akaona isiwe kesi amtafute Maks Media aweze kuzungumza ni nini ambacho amekutana nacho, lakini pia ishu kubwa ni kwamba aliwahi kuolewa na mme ambaye alikuwa akimiliki pesa za majini. Ilikuwaje kwaje akagundua kitu kama hicho kwamba mme wake anahusika na imani za kishirikina. Tutaweza kufahamu mambo mengi kutoka kwake, lakini pia amesema kwamba kuna chumba ambacho alikuwa akimiliki mme wake na chumba hicho kilikuwa ni siri, hatakiwi mtu yoyote kuingia zaidi yake. Na ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna jeneza ambalo inasemekana kwamba kuna mtu ambaye huwa analala usiku, na siku ambayo ingia mme wake ni siku maalum katikati ya wiki. Ni siku gani? Twende tumsikilize mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kumbuka kusubscribe. Ukifanyia hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Sikilize mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu ni nini ambacho alikutana nacho na kitu gani ambacho alikutana nacho cha kushangaza zaidi. Mama kwema?
Kwema.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Naona tabasamu.
Natabasamu ila sio sana.
Okay. Pole sana kwa yale ambayo umekutana nayo.
Asante.
Nimekuona kwamba sasa hivi at least nafsi yako imerudi kwenye hali ya kawaida. Sijui umekaa kwa muda gani hadi ukawa at least upoteze ule muonekano wa kuishi kwa hofu.
Kwa sasa nimekaa ndani ya kama miezi 6 hivi. Ndio najiona kidogo na afadhali na amani.
Okay. Baada ya kukutana na mambo mazito. I see.
Mambo yalikuwa mazito.
Okay.
Maana katika maisha yangu nimepitia, nimepata bwana Freemason, ila nimeishi naye pasipo mimi kujua.
Okay.
Alikuwa yule bwana ana hela nyingi sana. Kuwa na hela nyingi, hela za kula mimi hazinipigi chenga, familia yangu anaishi, tuna enjoy kama kawaida.
Okay.
Yule bwana na nyumba yake.
Okay, sawa. Tunataka tuanze mwanzo. Unaitwa nani? Ujitambulishe kwa majina. Unaitwa nani na ilikuwaje kwaje hadi ukakutana na huyo mtu? Mlikutana kwenye mazingira namna gani?
Mimi naitwa Mama Johnson, mkazi wa Tabata.
Okay.
Nimekutana na yule bwana maeneo ya Buguruni Sheli.
Okay.
Kukutana maeneo ya Buguruni Sheli, mimi nilikuwa na mambo yangu, nikakutana naye. Basi mwanzo wa maisha na mwanzo wa mapenzi ndo akaanzia hapo. Kweli akanipenda na mimi nikampenda, basi tukaenda mpaka kwa wazazi wetu. Yule bwana akajitambulisha, akatoa hela, tukaishi. Tukaishi, tukakaa kama miezi 6 hivi, maisha yakawa mazuri. Kwenda wa 7 wa 8, yule bwana maisha yake naona Katika nyumba yake kwanza nilipofika tu katika nyumba yake akaniambia, bwana mke wangu vyumba vyote vitumie, lakini chumba hiki tu kuna mali zangu. Nikamwambia mali zipi? Akaniambia mimi bwana ni mfanyabiashara mkubwa, kwa hiyo hiki chumba huwa nahifadhi vitu vyangu. Nikamwambia sawa, na mimi sikuwa na papala naye. Ikaendaenda tukaishi kama miezi 7 8 hivi mbele. Naona yule bwana kila ikifika siku ya Jumanne lazima avae nguo zake nyeupe, anaingia chumbani kule kisiri, baada ya kuona mimi nimepata usingizi. Anaingia, ikifika kama mida saa 9 anatoka, anafunga mlango, anakuja chumbani nikolala. Na akifika pale yeye tena muda huo hawezi kulala tena na mimi, analala chini. Sasa nikimuuliza mbona sasa hivi umeshuka, afu muda mrefu sijakuona, mbona umelala chini sasa hizi? Ananiambia hapo kitandani joto bwana. Basi na mimi sikutaka kufuatilia sana. Sikutaka kufuatilia sana, nikaona kitu cha kawaida, labda mjini sasa hivi joto kali. Basi tukaendaenda, mwisho wa picha yule bwana mazingira yake nika sielewi elewi. Kila nikijitahidi kufuatilia tukawa tunapishana, ananivizia mimi nikaa napata usingizi mkubwa mzito pasipo mimi kujua. Basi anaondoka kisha anarudi.
Anaondoka.
Akirudi mimi tena ndo nashtuka. Sasa nikaa nafikiria, nikasema ni kitu gani? Nikasema leo sasa hii siku ya Jumanne hii, acha nipige maombi ili nijue ni nini kinachoendelea. Basi kachukua mafuta yangu ya Mwamposa bwana nikapaka. Nikasema mimi leo sasa ikifika mida hii ya kuondoka nitakuwa silali, nitakuwa niko macho. Kweli nikakaa nikalala pale, akawa ananitingisha. Mimi nikajifanya kama sioni yani niko busy sana na usingizi umenishika. Kweli kaingia kabatini akachukua nguo zake nyeupe akavaa, akaingia kwenye kile chumba. Sasa ilichokosea mlango wa chumbani pia akauacha wazi. Na ule mlango wake yeye kwenye chumba chake akaurudisha. Sasa kidogo kuna kijimwanya. Kabidi na mimi nikatembea taratibu, kaenda nikachungulia, nikanyata. Nikachungulia bwana, nikamkuta akaingia katika lile sanduku, akajifunika nguo zake nyeupe, kisha akajifunika na yeye mwenyewe. Bwana, nilitetemeka, nikarudi faster. Nikaingia ndani, nikajifunika shuka, nikalala kama sijui vile, kama kijatokea kitu. Lakini niliogopa. Ndani niliogopa sana, nikasema huyu bwana huyu, mbona maisha sielewi, nasikiaga tu Freemason Freemason, kumbe ndo maisha yenyewe ndo hivi. Sikumwambia kitu. Na yeye akarudi kama kaida yake, akabadilisha nguo, akalala pale chini, kaendaenda hivyo story story. Mimi na mimi nikawa namfuatilia kidogo kidogo. Siku ya siku akitoka akienda zake kazini, mimi mchana najitahidi kuchukua hata spoku kuangalia kule chumbani kuna nini dirishani. Kweli nakuta sanduku, mara kuna vitambaa vyekundu, vyeupe, vyeusi. Kasema sawa. Sasa nikisema nimwambie ndugu yangu hii siri ya mtu itakuwaje? Bado nikawa nabaki na hofu, na hofu, na hofu. Sasa siku ya siku ikatokea tena siku nyingine ya Jumanne, yule bwana
Kama kawaida.
kama kaida yake akaenda. Kuenda hivyo hivyo na mimi nikaa niko nyuma nyuma. Sasa nahisi sijui Freemason akawa ameshtuka, akawa anajua muda kuna kitu ambacho kinachoendelea. Yule bwana mali akawa siku za siku akafilisika zile mali kidogo kidogo. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Oh, nikimwambia bwana vipi, ananiambia oh bwana maduka sijui duka fulani hivi, duka fulani sijui hivi bwana, wale wafanya kazi wananichanganya sijui hivi na hivi na hivi. Kaambia sawa, hamna shida, lakini huko najua kinachoendelea ni nini. Nikapotezea. Tukakaa siku hadi siku, kama ikafikia kama mwaka hivi tushamaliza. Bado kipo kitu moyoni. Hata nikienda kwa ndugu zangu ananiambia wewe mbona uko hivyo sasa hivi vipi? Nikamwambia hamna, mimi niko sawa tu. Au mjamzito? Nikamwambia hapana. Mimi niko sawa, sio mjamzito. Mbona unapungua pungua hivyo unakuja kwaje? Nikamwambia hamna, mimi niko sawa tu. Na relax ili mradi ndugu zangu wasijue ni nini kinachoendelea. Basi siku ya siku sasa nikaona sasa hapa ni too much, yani yamenifika hapa shingoni. Yule bwana tena vitu vikafilisika, akaniambia bwana mimi na nyumba yangu ya ulisi naenda naiuza.
Nikishauza hiyo nyumba taongeza vitu vyangu dukani. Nikamwambia sawa. Akauza vile nani nyumba yake ya ulisi ili aongezee vitu, lakini ameshakosea masharti. Sijajua masharti gani mwenyewe kakosea. Basi akawa yuko hivyo. Mara leo kafilisika, mara leo yuko hivi, mara leo yuko hivi. Mwisho wa picha akaniambia, mke wangu tu nikwambie ukweli. Vipi? Oh, mimi hapa bwana. Kwani ushai kufungua hiki chumba? Nikamwambia mimi sijai kufungua hiki chumba. Vipi? Kwa nini nifungue hiko chumba wakati umeniambia mimi nisifungue hiko chumba? Ah, kuna siku nimeacha fungua. Nikamwambia mimi sijui, kwanza sinaga muda kupekua. Da, amenifika shingoni mke wangu, itabidi tu niongee ukweli. Vipi? Oh bwana, mimi nilikuwa nimejiunga na Freemason, lakini Freemason wameniambia tutoe mtoto wetu mmoja. Utoe mtoto mmoja? Nikamwambia hapana. Kwa kitu kama hicho sio kweli. Mimi siwezi kutoa mtoto wangu. Akaniambia, oh, tutoe mtoto tunakuwa tajiri kama mwanzo. One mke wangu sasa hivi tumefilisika. Mwanzo tulikuwa na magari nini, sasa hivi tumebaki na magari mawili. Wewe uone la una enjoy, unabebwa, unapelekwa unakotaka mwenyewe. Nikamwambia kwa staili ya kumtoa mwanangu itakuwa hiyo ni ngumu, siwezi kumtoa mtoto wangu. Kweli kama malumbano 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 malumbano, mwisho wa picha nilikuwa na mtoto wangu mmoja. Siku hadi siku naona viungo vimelegea legea, simuelewi elewi, kuongea ongei. Nikimwambia basi twende hata kwa nani kwenye makanisa, hamna kwenda kwenye makanisa, mwache tu, sijui nini na nini na nini. Akasema huyu baba vipi? Lakini nikajua ni haya ni yale yale. Nikamwambia sasa mimi itabidi nikuachie huyu mtoto kwa sababu unaona haya mambo yako unaoleta utatumaliza sisi wote humu ndani. Akaniambia hamna kumwacha mtoto, ukisubutu kumwacha mtoto nitakufanya kitu mbaya. Nikamwambia ni heri tu nifanye kitu mbaya kama ulivyomfanya mwanangu. Aibu utakuwa unaipata na mimi pia nitakutangaza kwa watu. Akaniambia usifanye hivyo, usiongee chochote kwa watu. Ukiongea kwa watu tu ina maana wewe pia utakufa. Nikamwambia potelea pote na nife basi. Nikavumilia, nikavumilia, mtoto akawa tena akawa hawezi kuongea, maisha akawa magumu. Maisha akawa magumu sio kama mwanzo. Yule baba hatima yake akaja akafilisika kabisa, hana pesa. Na mtoto tena ndo kasharibika. Yani hana, yani hatuelewi chochote tufanye nini. Basi nikaanza kuuzauza matunda mtaani, watu wananicheka, wanafanyaje, wanafanyaje, tafanyaje na mimi tena ndo nisha kuwa hali kama hii, watoto zangu wataishije? Kawa nauzauza maparachichi, matunda matunda huko naenda Tabata dampo huko nauzauza, nafanyaje? Basi maisha kaenda, Mungu amtupi mja wake, nikampata bwana bonge la bwana tena lingine. Mpata bwana mwingine pasipo yule bwana kujua. Kweli akawa ananipa hela zangu kidogo, naficha, nafanya hivi, natumia hivi, naficha, nafanya hivi, nafanya hivi. Maisha japo sio mazuri sana kama mwanzo nilivyozoea kula kutwa mara tatu, lakini najikuta nakula kutwa mara moja. Basi ikabidi nilizike navyo, tafanyaje? Kweli yule bwana akaniambia una mume? Nikaficha. Nikamwambia mimi sina mume. Una watoto wangapi? Nikamwambia mimi na watoto watatu. Yule mwingine wanne nikafanyaje? Kamtenga. Nikamwambia mimi na watoto watatu. Na watoto watatu. Mimi bwana nilikuwa na mke wangu amefariki mwaka jana, kwa hiyo natafuta mwanamke niishi naye. Nikamwambia nitakupa jibu. Nikakaa ndani kama mahusiano yetu kama miezi 6 hivi. Baadaye nikamwambia sawa, niko tayari. Akaniambia watoto hapo kwa babao wako wapi? Nikamwambia watoto hapo kwa babao. Vipi kama kuja naweza nikaja nao? Akaniambia haina shida. Mimi nikimpenda mwanaume napenda, nikimpenda mwanamke napenda nini? Na watoto. Nikamwambia sawa, haina shida. Lakini kwa sababu wale watoto hapo kwa babao, nikawaacha wale watoto. Nikamwambia mume wangu, nikamwambia bwana mimi napatoka, naenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kwetu kwanza nyumbani kidogo kusalimia. Akaniambia sasa na huyu mtoto hali yake kama hivi inakuwaje? Hali yake kama hivi inakuwaje? Sawa. Hali yake kama hivi inakuwaje? Nikamwambia sasa hali kama hivi nitafanyaje? Nitaenda naye wapi? Siwezi kusafiri naye. Sababu we mwenyewe upo na ndugu zake wapo, kwa ambayo dada nani kaka zake, sawa hamna shida. Mimi natoka tu mara moja sawa. Ndo nilipotoka nikabeba begi langu la nguo, nguo chache tu. Nikajua yule bwana naye ana hela zake. Basi nikabeba begi langu la nguo kaondoka. Kuondoka yule bwana kwake maeneo ya Kibaha.
Basi kaishishi kibakule kama mwezi, bwana anaipiga simu, mbona urudi? Nikamwambia nitarudi. Mbona urudi? Narudi tu, haina shida. Si unajua tena ndami tena maisha nimeyapatia nakula bata. Sasa nilikuwa na mwanangu tu kidogo mkubwa, yeye anajitambua. Akawa na simu yake, nikawa namtumia hela. Mara 50,000, mara laki. Hamna shida mama, atumie tu hela kula, watoto wanaishi kama kawaida. Nikamwambia sawa. Akawa nawatumia hela. Kwa hiyo maisha kule na mwisho wa picha nikampigia simu nikamwambia baba, mimi maisha na wewe amenishinda ndo basi. Oh, kwa nini umenitoroka sasa hivi? Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuishi tena na wewe. Nikakaa hivyo. Kweli na yule baba nikakaa kaa, nikaenjoy, nikarelax, nikarudisha maisha yangu ya zamani kabisa. Nikaa ambaye ni mtu mwenye furaha kama zamani, nikasahau tena na zile shida za katikati. Kumbe yule bwana naye pia ndo hao mafilimasoni. Pasipo mimi kujua, tukaishi ndani kama ya mwaka mmoja hivi. Mimi na enjoy na furahi na maisha yote. Basi bwana. Kumbe yule bwana akienda kule Bagamoyo, akawa ameenda kuelezea kuwa ana mke, wakamwambia sawa. Kwa hiyo tufanyeje? Huyo mke umezaa naye? Hapana, sijazaa naye. Ana watoto eh. Sasa tunafanyaje? Hebu muulize sana mtoto wake ambaye anayempenda sana sana, kumuulizia kwenye simu yupi ili tujue. Sasa na mimi nikaa na kitoto changu ambacho cha mwisho kinaitwa Johnson. Nakapenda kweli kweli, watoto wote nawapenda, lakini hako nakapenda sana kama kamwisho. Basi akaniambia naomba basi umlete huyo mtoto wako anaitwa nani, mchukue basi Johnson uje naye. Kweli nikampigia simu mtoto wangu nikamwambia mpakize kwenye gari mlete. Kweli akampakiza kwenye gari mtoto wangu, nikamwambia usije ukasubutu kumwambia babako niko sehemu fulani, sawa. Kamfungashia kila kitu akarudi. Mimi nikakaa na mwanangu Johnson, tukawa tunafurahi na maisha, tunakula bata, tunafanyaje. Kweli yule baba akawa akitoka siku ya Alhamisi, nipe mtoto nitoke naye, anatoka naye yule mtoto, ana enjoy hiyo, anafanya hivi, mama tumeenda bichi, mama tumefanya hivi, nimekula, nimefanyaje, nimefanyaje. Na mimi nikawa nachukulia sawa, babake amempenda. Umeona? Mwisho wa picha bwana, baba kumbe naye alikuwa na shida zake. Sasa majirani wakaniambia, hivyo wewe unajua huyu baba kazi anayoifanya? Nikamwambia mimi sijui. Hujui kazi? Na kwa nini kwanza upende hata kukaa kuongea ongea na majirani? Nikamwambia ni kweli mimi napenda sana kuongea na majirani, lakini huyu baba hapendi. Yaani hapendi sana. Yaani kama hivi leo nimetoka nje hivi naongea na mtu, nini nimefanya kazi ya nini? Ya kujiiba. Akaniambia yaani mume wako bwana ungejua, hebu mchunguze vizuri. Nikamwambia sawa, kwa nini mnaongea hivyo? Hamna shida, mchunguze tu vizuri. Kwa hiyo baba akitoka na mimi nyuma najiiba nenda kwa majirani. Akaniambia bwana huyo mume wako ni Freemason, hata mke wake wa kwanza amesha fariki kwa staili hiyo. Freemason tena eh. Kwa hiyo kuwa makini, hata mtoto wako naona anampenda sana, anatoka toka naye kila Alhamisi. Yaani hiyo ndo usuda yake, yaani kila Alhamisi lazima atoke. Nikaanza kushtuka. Kasema mbona ananikuta kama alionikuta mwanzo inakuwaje? Wakaniambia usiogope ila kuwa jasiri. Nikamwambia sawa. Kaka kama mwaka na nusu hivi. Yule baba akaniambia, sasa bwana mke wangu mimi natoka naenda zangu Bagamoyo, naenda kukaa kama mwezi hivi. Nikamwambia mwezi mmoja sawa. Hela hiyo hapo, matumizi kila kitu sawa. Nikamwambia mna shida, tutakuwa tunawasiliana kwenye simu. Sawa. Mwisho wa picha kakakaa mwezi. Akamaliza mwezi wa pili. Nikamwambia mbona urudi? Akaniambia hamna. Nitakupigia simu siku fulani uje. Nikamwambia sawa, nakuja, hamna shida. Kweli ilipofika siku ya kama Jumatano, akaniambia panda gari njoo, ukifika sehemu fulani panda pikipiki. Nikamwambia sawa. Kweli nikapanda gari mpaka kituo alichonielekeza, nikafika pale nikachukua pikipiki parefu kidogo. Pana hatua hii. Nikapanda pikipiki, yule dereva akanifikisha mpaka pale, nikakaa, nikamwambia basi baadaye utanifuata, akaniambia sawa. Kumbe alishatengeneza mambo yake mimi pasipo kujua yeye. Basi nikakaa kama mida saa moja kasoro hivi. Kama mida saa moja kasoro. Nikamuita boda boda akaja akanifuata. Kunifuata boda boda, sasa barabara tuliyopita ikawa ni ya vumbi. Boda boda akawa ni kama vile kawekwa upepo, yani mwendo wa maana.
Unajua mwendo wa maana? Yaani ni mwendo ni mkubwa vibaya mno. Nikanamwambia, hebu punguza basi mwendo wa pikipiki huo. Mwendo huo mkali sana. Akaniambia acha kuogopa pikipiki bwana. Wewe unaogopaje pikipiki? Nikamwambia sio kweli. Huu mwendo ni mkali sana. Sasa nikawa nachukua mtandio najificha hivi kujifunika kwa sababu upepo ukawa unapita mpaka sitoshe kwamba unaona machozi unaona anatoka. Hey. Basi kitendo cha kufanya hivi mtandio kujifunika hivi, kapata ajali ya pikipiki bwana. Ona pata ajali ya pikipiki, pikipiki zikagongana. Pikipiki za kugongana tukazima, yani mimi ndo nikazima kabisa, nikazimia sina moja wala mbili. Sasa baadaye kabisa nahisi kama nipo kwenye usingizi mzito. Yaani usingizi, unajua usingizi mzito? Usingizi wa maana. Sasa nikaamka nasikia huyo mzima bwana, mzima, mzima. Yaani kama naota vile. Mzima unasema mzima ni nani? Huyu bwana mzima bwana. Kumbe bwana safari yote unaweza ukaenda sehemu ukasema mimi sehemu fulani hawanijui, lakini kuna watu ambao wanakujua. Basi kabidi sasa nikaulizia pale nimelala, nikaulizia boda boda yangu yuko wapi? Ah, boda boda yako bwana ameshafariki, amefariki. Amefariki. Mama lilia wewe bwana, usililie boda boda yako, lilia wewe mwenyewe nafsi yako. Gari ikaja nikabebwa mimi hospitalini mpaka Muhimbili. Kweli nikapelekwa Muhimbili, mimi sijujui, yani sina hili wala lile. Baadaye nilipopata kumbukumbu tu namba za simu, nikataja namba zangu za simu ikiwepo mdogo wangu na kakaangu, nikampigia na yule bwana simu. Yule bwana akaniambia umepata ajali? Nikamwambia nimepata ajali. Uko wapi? Madokta akachukua simu, bwana huyu akapata ajali lakini yuko Muhimbili, hali yake sio nzuri. Akakimbia akaja pale akajikuta yani yeye ndo kipaumbele vibaya mno, yani akajikuta yeye yani kama yani ndo mke wake, yani haelewi, yani kachanganyikiwa, yani kavurugwa maisha, anafanyaje? Pita pita huko, pita pita huko, pita pita huko kweli. Kapewa kitanda, lakini mguu ukawa haufanyi kazi. Yani mguu umeteuka, mguu haufanyi kazi. Basi maisha akaja akaendaenda, akasema maisha sasa baadaye nilipopata kidogo nafuu kidogo, niambia vipi mke wangu? Utarudi kwetu au utaenda kukaa kwa mama? Nikamwambia hapana, mimi naomba kwanza nikapumzike kwa mama, maana hii hali niliyokuwepo nayo hata nikienda nyumbani bado sitaweza kufanya majukumu yangu. Akaniambia sawa. Kweli nikaja nikakaa nyumbani kwa mamangu nikaishiishi. Kaka kama matumizi mara siku alete, mara siku asilete, mara hivi na hivi. Ina maana mimi kilichokuja kunisaidia mpaka hayo mambo yanatokea, nikawa napaka yale mafuta. Napaka mafuta.
Kwa hiyo target ilikuwa ni wewe.
Yani sosi kubwa ilikuwa ni mimi. Sasa mimi amenikosa kumpata bodaboda. Kwa hiyo
Da, I say, mpenzi mtazamaji, siku zote nakwambia bwana, huwa naomba Mungu, Mungu amtupi mja wake. Ni kwamba lengo ilitakiwa yeye atolewe kafara, na mwisho wa siku akaenda bodaboda, na ameenda kule kwa ajili tu ya kuonana naye, lakini bodaboda bwana hakuwa kwenye listi ya kuendelea kuishi. Mama huyu kilichomuokoa ni kwamba alikuwa akimuomba sana Mwenyezi Mungu na pia alikuwa akitumia mafuta. Nikurudishe nyuma kidogo mamangu. Wakati upo na mwanaume wa kwanza ambaye naye alikuwa akijihusisha na imani za Kifrimasoni, umesema kwamba alikuwa akilala kwenye jeneza na alikuwa akivaa nguo nyeupe. Vipi hizo nguo ulikuwa unazifua mwenyewe? Zilikuwa zina alama gani? Alama hiyo ilikuwa inaonyesha kama ni alama ya Freemason au ulikuwa unaitambua vipi?
zile nguo zake nyeupe zilikuwa na nembo, lakini ile nembo kwa sababu mimi so mjuaji sana Freemason wakoje, ilikuwa na nembo yake.
Okay.
Lakini pia hizo nguo mimi nilikuwa sifui, alikuwa anafua mwenyewe. Anaweza akavaa kila Jumanne, ikifika Jumanne tatu anakuja anafua, anaanika, na siku ya aendi kazini anafua, zinakauka, anazipiga pasi, anaweka kabatini.
Okay. Na ukitaka kufua wewe?
Nikimwambia mbona nguo nyingine unanipa nifue, hapa hutaki mimi nifue? Ananiambia hamna mke wangu, hizi nguo ziache tu kama zilivyo, mimi nitazifua wala hata zisikupe shida mamangu.
Okay.
Basi kwa hiyo nishazoea mazingira yale, hizi nguo akawa anafua mwenyewe. Mimi nilikuwa nafua nguo nyingine.
Okay, sawa, usicheke sana. Naona unacheka umefurahi kwa sababu ushakuwa hai, mmeo ameshindwa kukutoa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nilipofikia, namshukuru Mungu. Japo sina maisha lakini ni bora niwe hai na familia yangu nawaona.
Okay. Wakati umesema kwamba kila siku ya Jumanne mume wako huyo wa kwanza ambaye alikuwa anaingia kwenye hicho chumba, baada ya kuingia kuona kwamba kuna jeneza, kuna kitu kingine ambacho ulishuhudia kwamba hichi kitu kikakutia hofu zaidi?
Kile chumba bwana, baada kuingia ingia mwenyewe, kuna siku ndo kama hivyo nilivyosema aliachaga funguo. Nikajiiba kweli. Kuna siku nikajiiba, ndo kisa cha kujua mambo yote hayo. Na nahisi ndo kisa cha kujua yeye mpaka kufilisika. Nikapata ujasiri, nikaingia. Kuingia, nikasema hili sanduku kuna mtu au hakuna mtu? Nikalifungua. Kufungua nikakuta hela hivi. Hela ziko nyingi kweli kweli. Alafu pembeni kuna fuvu la mtu. Halina hata nywele, yani hata ngozi moja haina. Ila cha kushangaza likali linatoa tu wadudu. Ila linuki alifanya nini, ila linatoa tu wadudu. I say hapo nilifunga na nikakimbia. Nilichoka, yani nilichoka na kuchoka.
Okay, sawa. Wakati upo na huyo mwanaume, kuna labda ishara yote labda ulikuwa unaiona? Acha kucheka basi.
Sawa, tuendelee.
Wakati upo na huyo mwanaume, kuna ishara yote ambayo ulikuwa unaiona kwamba huyu mwanaume sio mtu wa kawaida, au aliwahi kukuonesha ishara yote ya kuogofya, ya kufanya uogope wakati ukiwa naye ndani, au wakati yupo ndani au hayupo, akakufanya kama ukawa unaogopa kutokana na the way ambavyo labda ulikosea kitu chochote?
Hamna, yani hata kama nikikosea kitu aonyeshi ile ishara yani ya kusema labda kunisema vibaya au kufanya hivi, hamna. Yani unajua mtu mwingine anakusema kwa tabasamu, unajua, ila unajua kabisa huyu mtu kaongea hili neno, neno hili kidogo limemkwaza au lazima mimi pia nikwazike, ila kwa sababu anaongelea kama kimasiara. Basi na hata kama ukikasirika unakuwa unakasirika kimasiara, lakini baadaye unakaa unafikiria, unajua hiki kitu huyu mtu ameongea amemaanisha. Hiki kitu ameongea amemaanisha, kama hiki kitu hakipendi au labda mimi kama nimeshagundua ishara fulani.
Vipi kuhusiana na biashara? Ulikuwa unaenda kuangalia biashara ambazo anazimiliki, au alikwambia mimi namiliki biashara za aina gani?
Ashai kunipeleka kama Kariakoo, alinionyesha duka lake moja la nguo, moja la vipodozi, na kisha maduka mengine hajai kunionyesha.
Kwa hiyo alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa kabisa.
Mfanya biashara mkubwa tu.
Umesema matumizi for first time ulikuwa unapata matumizi yaliyokuwa yapo vizuri, ulikuwa una enjoy kama mwanamke, ulikuwa unajivunia hivyo, kwa sababu siku zote mwanamke lazima apate kile kitu roho inapenda.
Napenda.
Kitu gani ambacho hutaweza kukisahau kutoka kwake kwamba kuna siku alitia fola, labda alikupa hiki, alikupa zawadi gani ambayo inakukumbusha hadi leo?
I say. Yaani maisha bwana kuna kupanda na kushuka. Siku zote unaambiwa aliye juu ndio hivyo. Yaani yule baba bwana alikuwa ananipa hela nyingi sana ya kutosha. Yaani mimi hata nikimlilia shida, bwana kuna 1 2 3. Hamna shida, nisubiri nirudi. Akirudi kweli 300,000 naeka mfukoni. Hela matumizi anaweza kaniachia shilingi 50,000. Afu baadaye chakula umepika, naambia nipo katika maandalizi ya kupika. Basi haina shida. Kama umeshanunua mboga zihifadhi tu vizuri, leo usipike. Kweli. Anatutoa out. Yaani maisha yakawa hivyo. Tunatoka, tunakula, tunaenjoy, tunafurahi, wa familia zangu wakija. Yaani tuko watu ambao wenye maisha mazuri. Yaani unajua nilikuwa natamba. Yaani nilikuwa natamba. Cheni hizi hazinipiti. Sasa hivi si unaona jinsi nilivyo. Yaani losheni, yaani shutu ukienda ukiwa na mume wako bwana, muda mwingine mke wangu njoo nikupake mafuta, yaani mnakaa mna enjoy, mnafurahi. Unajua hela bwana, hela kitu kingine sana. Hela inambadilisha mtu. Hela inambadilisha mtu.
Vipi kwa upande wa familia yako, ilikuwa inachukuliaje hili? Ulikuwa unawasaidia, na kama kuwa unasaidia kuna Kuna option ipi au kuna maneno gani ambayo walikuwa wanakuambia familia yako kuhusiana na huyo mmeo?
Kuna baadhi ya familia, kama familia yangu mimi walikuwa wanafurahi sana na maisha. Kama mimi familia yangu walikuwa wanafurahi sana. Walikuwa wanafurahi na maisha tulikuwa tunaishi nayo, maisha yalikuwa mazuri. Yaani tulikuwa tunafurahi, lakini tunajua baadhi ya familia nyingine wakawa wanasema wewe, yani hivyo tena, mara mkikutana hata kwenye sehemu wengine wapo wanakutenga, ni kama wana chuki fulani hivi. Na mimi nilikuwa sijali na chuki zao wala nini, nikawa yangu yanaenda tu. Ndio kwanza naambia nyinyi mnataka nini? Hebu twendeni, wengine walevi. Nawapeleka huko wanakunywa, kateni vismati, sijui hivi na hivi na hivi, wanakunywa tu. Wanakunywa wanafurahi, tukikutana kimaisha ndio hivyo. Lakini wapo wanafurahi, wapo wenye chuki. Si unajua binadamu hapendi mtu mwenzie apate. Hata hiyo siku ambayo nimetoka nikasema mimi siwezi kuishi tena na huyu baba. Ila familia yangu mpaka sasa hivi hawajui mume wa kwanza nimemwachia kwa staili gani. Ila walikuwa wanatamani niendelee kuishi naye. Nikamwambia hapana, siwezi kuishi na yule baba hata kwa viboko. Siwezi kurudi. Oh, sio vizuri kwa sababu sasa hivi unaona mwenzao kafilisika ndio maana unamuacha sio hivi na hivi. Nikamwambia hapana, licha kufilisika. Mimi siwezi kuishi naye tena.
Vipi kuhusiana na marafiki zake, walikuwa wanakuja labda nyumbani kwenu au wakati labda anaingia kwenye hicho chumba ambacho wewe hukustahili kuingia, alikuwa akiingia peke yake? Hakuna rafiki yake hata mmoja ambaye aliwahi kuingia nayo hicho chumba ambacho kilikuwa siri?
Alikuwa anaingia usiku. Kwa hiyo sijajua kama atakuwa anakutana na marafiki zake au ni yeye mwenyewe. Ila kipindi namfuatilia alikuwa anaingia yeye kama yeye.
Okay, sawa. Kuna ishara yote ambayo uliiona kwenye nyumba yenu kwamba ni ishara ambayo inaogopesha kabisa?
Kwa kipindi cha mwanzo nilikuwa unajua hata kuna hadithi mababu zetu wakawa wanatuhadisia au mabibi zetu. Unajua mkikaa mkiwa watoto mnahadisiwa bwana kuna kipindi 1 2 3 sijui nimeolewa na bwana mfalme akaniambia si chumba kimoja usifungue vingine vyote. Kwa hiyo alivyoniambia kichumba nisifungue, nikafikiria hii hadithi aliyokuwa ananihadisia bibi kipindi hicho ina maana, ndo maana zenyewe ndo kama hizi. Kwa hiyo pia muda mwingine nikaa naogopa, lakini nilivyokuja kuyakuta mambo kama hayo niliogopa zaidi. Kuogopa lazima uogope.
Ulibahatika kuolewa na kupata na mwanaume wa pili, naye ni mwanaume ambaye alikuwa ni anatumia masharti yale yale, licha ya kwamba yeye alikuwa siku ya Alhamisi, lakini pia ambayo ulikuwa ulali naye kabisa siku ya Alhamisi kila wiki, na huyo wa mwanzo alikuwa ni siku ya Jumanne. Ukuona ishara kama zinafanana kwamba huyu ni Alhamisi, huyu wa mwanzo alikuwa Jumanne, ukuona kama ishara zinafanana?
Ishara nilikuwa sikuweza kuzifikiria sana kwa sababu yule alikuwa halali kabisa pale nyumbani. Huyu alikuwa analala nyumbani. Usiku ndo anatoka. Lakini yule siku ya Alhamisi anatoka kabisa, hayupo.
Na huyu wa kwanza umesema kila ikifika saa 6 usiku anajitoa, anaondoka, lakini anarudi saa 9. Ni mida kadhaa ambazo anatumia. Je, ukuona kwamba ni muda mwingi sana, lakini pia ulikuwa unahisi kwamba anaenda kufanya nini? Licha kwamba ulienda kumuona, kuna muda ulienda kuona kwamba amelala kwenye jeneza, lakini pia ulibahatika kuona kwamba ndani ya jeneza kuna nini, na zile pesa ambazo huenda labda ulikuwa unatumia zilikuwa zinatoka na kutokana na yale masharti ambayo alikuwa akiyatimiza kila siku ya Jumanne. Ulikuwa uhofii kwamba hizi pesa ninazotumia ipo siku na mimi nitakuwa ni miongoni?
Nilikuwa sijawaza. Unajua kwenye maisha bwana, ukiwa unatafuta mwenyewe ndo unakuwa unafikiria, lakini ukiwa unatafutiwa wewe uwazi, unatumia tu. Wewe unatumia tu. Na kwenye kuogopa nilikuwa siogopi sana kwa sababu kwanza nilikuwa nashikwa na usingizi mzito sana. Yaani huo muda ambao anatoka, yani kama vile kuna dawa fulani ambayo ananipulizia, nilikuwa na usingizi mzito sana. Yaani mimi nikija kushtuka na mtu anafungua mlango, yaani bila kuwaza huyu mtu ametoka, kwa sababu chumba chetu choo cha ndani. Anatoka anaenda wapi? Sasa ukija kumuuliza, mbona umetoka huko uko unaenda kufanya nini? Hamna, naangalia angalia mazingira nikanaona kama tochi zinapigwa pigwa madirishani huko.
Na mimi basi nikawa nafuatilia. Sasa baada ya kuja kugundua mara mbili mara tatu ndo nikaanza kufuatilia.
Okay.
Ndio nikaja nikakutana na hayo mambo ndo alonikuta.
Pole sana.
Asante.
Okay, sawa. Lakini pia tukitaka tumalize, tukiwa tunamalizia maisha ambayo alikuwa akiishi mume wako wa kwanza na maisha ambayo alikuwa akiishi mume wako wa pili hadi wewe ukanusurika kufariki kutolewa kafara. Kwa maana hiyo kwamba ulipigiwa simu na majirani walikwambia, unahisi kwa mara ya kwanza unaambiwa na jirani kwamba hebu muangalie, mtizame mmeo vizuri, kwa sababu mke wa kwanza ambaye alikuwa akiishi naye naye alifariki, na inasemekana ni yeye mwenyewe alikuwa anahusika. Wakati umeshanusurika na hilo, ulikuja kugundua kwamba huenda ni baada tu ya kupewa taarifa na jirani kwamba lazima na wewe utaenda kule ambako alienda mke wake wa kwanza.
Yaani katika kuchunguza chunguza kulikuwa na rafiki yake mmoja. Rafiki yake mmoja ndo nimemuuliza, kwani shemeji wewe unaendaga kwenye kikao? Akaniambia kikao wapi? Kikao Bagamoyo. Akaniambia kikao Bagamoyo, kwa sababu shemeji yake, huyo shemeji yangu tulikuwa tunapendana sana. Akaniambia kikao Bagamoyo? Nikamwambia chana naye. Kikao Bagamoyo Bagamoyo anafuata nini? Nikamwambia mimi sijui, mimi nikajua labda katika kikao na wewe unakuwa unaenda. Akaniambia mimi sijai kwenda huko Bagamoyo. Sijai kwenda Bagamoyo kwenye iko kikao wala nini. Kama alikwambia mimi naenda, sijai kwenda kwenye kikao. Hebu jaribu kwanza kumchunguza vizuri. Nikamwambia sawa.
Okay.
Lakini katika kuongea ongea mimi na shemeji yangu kidogo unaweza mkakaa mkapiga story kidogo, unajua mkiwa mmependana labda na mashemeji. Mwingine anaweza akaongea kitu cha utani lakini kidogo akakuingizia kama kidogo kitu cha ukweli ukweli ushtuke.
Okay.
Umeona? Lakini kila nikizidi kumdiscuss kidogo anaingia afu anatoka, anaingia anatoka. Sasa nikawa najumlisha maongezi ya huyu na maongezi ya majirani, kwa kitu kinafanana. Na kweli kuja na mimi kuyakuta hayo au kunitokea mambo kama hayo, nikaona ndo hayo hayo.
Okay.
Kwa hiyo ina maana huyu bwana yeye kazi yake anakaa na wanawake, kisha mwisho wa picha kuwatoa makafara.
Kwa hiyo ndio maana wewe ukanusurika.
Nikanusurika.
Mungu tu akakusaidia.
Mungu tu na mafuta hayo ndo kidogo nikipaka paka kidogo nahisi mafuta amenisaidia.
Okay. Bwana, siku ya leo tunaishia hapa mpenzi mtazamaji. Siku ya leo tutaishia hapa, lakini pia tutamfuata tena tuweze kujua mambo mengi zaidi ambayo yamebaki kuhusiana na hao aliokuwa akiishi nao. Mme wa kwanza alibahatika kuolewa na mwanaume ambaye siku zote yeye alikuwa kila ikifika Jumanne anaenda chumbani, chumba cha siri, chumba ambacho hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kuingia. Lakini baada ya kutizama nini hiki, kupata shauku ya kufahamu kuna nini, mambo yote akaweza kujitokeza kwamba mume wake akaweza kufilisika. Lakini pia akabahatika tena kukutana na mwanaume mwingine ambaye naye pia huyo ndio aliyenusurika kufariki kabisa kifo cha wazi wazi. Sasa mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kubonyeza alama.